Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni. Leo hii Watanzania tumefanya kumbukumbu ya miaka 25 tangu kufariki kwa baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, ambaye alifariki dunia tarehe 14 Oktoba mwaka 99, siku ya Nyerere Day ambayo imelenga kumwenzi mwasisi huyo wa taifa la Tanzania. Katika maadhimisho hayo, wachambuzi wa siasa wamesema kuwa viongozi wa sasa bado hawajaaksi kikamilifu kabisa misingi ambayo ameweka Nyerere, hasa katika eneo la umoja pamoja na maendeleo na ushirikiano wa kikanda. Deus Kibamba, mchambuzi katika masuala ya siasa na mwanadiplomasia, ameweka wazi kuwa Nyerere alikuwa na uthubutu wa kufanya maamuzi magumu ambayo ni nadra kuona leo hii. Kila mtu anakubali kwamba Mwalimu alijaribu mambo magumu kiasi cha kwamba sijui utamtaja nani hivi leo ambaye anaweza kujaribu hata robo ya mambo hayo. Kumbukizi ya Mwalimu Nyerere imefanyika kwa namna mbalimbali nchini Tanzania, ikijumuisha misa maalum ya makongamano ya kutafakari urithi wake. Rais Samia Suluhu Hassan aliongoza maadhimisho hayo akiwa katika jiji la Mwanza, ambapo alihudhuria misa maalum ya kumbukumbu katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Francisco Nyakahoja. Wanasema kwamba akifuatana na makamu wake wa rais Dr. Philip Mpango, walitumia muda huo kuzungumzia mazuri ambayo yamefanywa na Nyerere, ikiwa ni pamoja na kuchangia ukombozi wa nchi za Kiafrika chini ya uongozi wake, na alitoa rasilimali za nchi kusaidia harakati za ukombozi wa nchi nyingine, alisema Dr. Mpango. Naye kiongozi mkuu wa chama cha kisiasa cha ACT Wazalendo Dorothy Semu alisisitiza umuhimu wa kuendeleza urithi wa Nyerere kwa vitendo, akilenga mshikamano wa amani, vitu ambavyo vilikuwa ni msingi wa uongozi wake. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alifariki mwaka 99 alikuwa si tu mbeba maono wa uhuru wa Tanganyika, bali pia alisaidia nchi nyingi za Afrika kupata uhuru. Nchi hizo ni pamoja na Zambia, Malawi, Botswana, Lesotho, Mauritius, Swaziland pamoja na Shelisheli. Kumbukumbu ya miaka 25 bila Nyerere imewaunganisha Watanzania kutafakari urithi wake, huku wakihamasishwa kuendeleza misingi ya uongozi bora ambao ameuacha kwa ajili ya kizazi kijacho. Hayo yalikuwa leo hii nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja basi twende tukaangalie kinachoendelea katika habari za kimataifa zaidi, na moja kwa moja tunakwenda paka China, ambapo tunaambiwa kwamba China imeanzisha ruteka za kijeshi katika maeneo ambayo yanaizunguka Taiwan. Hayo ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya China ambayo imetuma ndege pamoja na meli kuzingira kisiwa hicho ambacho kinajitawala kidemokrasia. China imesema kuwa ruteka zake za kijeshi zimepewa jina la Joint World 2024, zilikuwa na lengo la kupima uwezo wa pamoja wa vitendo vya kijeshi chini ya kamandi moja. Msemaji wa kamandi ya mashariki ya China amesema kwamba mazoezi hayo yanafanyika katika maeneo ya kaskazini, kusini na mashariki mwa Taiwan. Li ameongeza kuwa ruteka hizo zinalenga doria tayari na vita pamoja na vizuizi katika bandari muhimu katika eneo. Wanasema katika taarifa yake siku ya Alhamis, kiongozi wa Taiwan aliapa kupinga unyakuzi katika kisiwa hicho na kusisitiza kuwa Beijing pamoja na Taipei haziko chini ya mamlaka au udhibiti wa mtu mwingine. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba walinzi wa pwani ya kisiwa cha Taiwan wamesema kwamba wamemkamata raia wa China kwa tuhuma za uvamizi. Mwanaume huyo amekamatwa wakati China ikiendelea na ruteka zake za kijeshi kuzunguka kisiwa hicho. Wanasema walinzi wa pwani ya kisiwa cha Taiwan wamemkamata raia wa China kwa tuhuma za uvamizi. Mwanaume huyo amekamatwa wakati China ikiendeleza na ruteka zake. Kulingana na walinzi wa pwani wa Taiwan, wanasema mtu huyo amekamatwa leo hii Jumatatu akiwa kwenye mashua ndogo akijaribu kuvuka kuingia katika kisiwa kidogo cha Menglo kinyume cha sheria. Video ambayo imechapishwa na mamlaka za Taiwan zimeonyesha walinzi hao wakimfunga mikono mtuhumiwa huyo na kwenda naye katika mashua yake ambako walipelekwa Kened kwa uchunguzi zaidi. Mengwa ambaye ni sehemu ya kisiwa cha Kinmen nchini Taiwan ambayo inajitawala iko kilomita 6 kutoka katika bahari ya Xiamen, eneo lililo chini bara. China inachukulia Taiwan ambayo inajitawala kuwa ni sehemu yake. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba shirika la afya ulimwenguni WHO limesema kwamba limeidhinisha chanjo ya Mpox kuwachanja vijana wenye umri wa miaka 12 mpaka 17, umri ambao unazingatiwa kuwa katika hatari zaidi ya mlipuko huo. Shirika la afya ulimwenguni WHO limesema kwamba limeidhinisha chanjo ya Mpox kuwachanja vijana wenye umri wa miaka 12 mpaka 17, umri ambao unazingatiwa kuwa ni hatari zaidi kwa mlipuko huo. Katika taarifa iliyotolewa leo hii Jumatatu, imesema kwamba imetoa idhini ya vijana kupokea chanjo hiyo mnamo Oktoba 8 baada ya Umoja wa Ulaya kuidhinisha chanjo hiyo kwa vijana mnamo mwezi Septemba. Chanjo nyingine ya Mpox ambayo imetengenezwa na kampuni ya Japani inaweza kuwa tayari kutolewa kwa watoto kulingana na shirika la udhibiti la Japani, ingawa inahitaji aina maalum ya sindano. WHO imetangaza Mpox kuwa ni dharura ya afya ya umma duniani kwa mara ya pili katika miaka miwili mwezi Agosti, baada ya aina mpya ya virusi hivyo kusambaa kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka katika nchi jirani. Hayo tukiachana nayo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa na bunduki amekamatwa karibu na mkutano wa Trump na kuachiliwa. Mwanaume ambaye alikuwa na bunduki kinyume cha sheria na nyingine iliyojaa silaha amekamatwa katika mkutano karibu na mkutano wa hadhara wa Donald Trump huko Coachella, California siku ya Jumamosi, polisi walisema. Mshukiwa mwenye umri wa miaka 49 alikuwa akiendesha gari nyeusi aina ya SUV aliposimamishwa katika kituo cha ukaguzi cha usalama na kupatikana na bunduki hizo mbili pamoja na kifaa maalum cha kuhifadhia risasi kikubwa. Na kisha jamaa huyo aliwekwa kizuizini. Ofisi ya sheriff katika kaunti ya Riverside alisema na kuandikishwa taarifa za kumiliki bunduki iliyojaa silaha na kumiliki kifaa hicho chenye uwezo mkubwa wa kuhifadhi silaha, lakini baadaye jamaa huyo aliachiliwa. Wanasema huduma maalum katika usalama wa Marekani umesema Trump hakuwa katika hatari yoyote na kuongeza kuwa tukio hilo alikuathiri shughuli za ulinzi. Na tukaangalia pia kinachoendelea pale Mashariki ya Kati. Jioni hii tunaambiwa kwamba shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanoni limetoa taarifa likisema kwamba watu 18 wameuawa na 4 wamejeruhiwa. Wakati huo huo, maafisa wa Lebanoni wamesema kwamba shambulizi la Israeli katika mji wa Outwaze kaskazini mwa Lebanoni limesababisha mauaji ya watu 9 pamoja na mtu mmoja kujeruhiwa, huku shughuli za uokoaji zikiendelea. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Israeli kulenga eneo lenye Wakristo wengi katika kipindi cha mwaka wa mapigano tangu mashambulizi Hamas ya tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Israeli bado haijatoa maoni yoyote kuhusu mashambulizi hayo ambayo yameripotiwa.